Mtazamaji, karibu sasa kwenye sehemu ya ukumbi. Tuko tayari kwa mazungumzo yetu leo. Tunazungumzia kivumbi cha kisiasa baada ya Ol Kalou yatakayofuatia katika vyama vya kisiasa, wandani wa vyama vya kisiasa, maamuzi yao yatakuwa ni yapi, wananchi wataamua yapi baada ya kivumbi ambacho kilishuhudiwa katika eneo bunge la Ol Kalou. Nafikiri nafasi nzuri tujikumbushe yaliyojiri siku ya Alhamisi na vile vile Ijumaa.
Wafuasi wa chama cha DCP walimiminika wakiandamana na kinara wa chama hicho Rigathi Gachagua kusherehekea ushindi wa mbunge mteule wa Ol Kalou Sammy Douglas Kamau Waweru aliyeibuka kidedea katika uchaguzi mdogo wa Alhamisi. Msafara huu ukizuru maeneo ya Rurii, Dundori, Ngorika, Tumaini na Ol Kalou mjini.
Anaitwa Kwenya, aende asiende?
Gachagua akiwasifia wapiga kura eneo hilo kwa kukaa ngumu licha ya kuchochewa na tamutamu za serikali.
Kasongo aende asiende? Na mimi nashukuru watu ya Ol Kalou vile wamekula Kasongo, wamemnyoa akapata zero. Kasongo anyolewa sinyolewe? Kasongo anyolewa sinyolewe?
Gachagua akisema uchaguzi wa Alhamisi ni mawingu ya masika ya mwaka ujao, akimtangazia Rais William Ruto hali ya hatari.
Wewe Kasongo, nilikuambia usiguse mlima, si nilimwambia? Aligusa hakugusa? Amepata adabu hajapata? Atapata ingine hatapata? Wewe Kasongo,
Tumefukuza hatujafukuza? Tulimshinda hatukumshinda? Alituambia hatutajua ni mwanaume, hata anajua iko wanaume.
Na leo tunasema tukiwa hapa Ol Kalou, waruhusu Rigathi Gachagua apeperushe bendera ya United Opposition.
Kinara huyo akisema ushindi wa DCP ndio mwanzo wa mwisho wa chama cha UDA Mlima Kenya, akisema chuma ki motoni kwa wasaliti mlimani.
Wasaliti wote Tokonia, Kuda Gotome, Gati, Komerera, Mami Mwaganu.
Congratulations mheshimiwa.
Kamau alimlambisha sakafu mgombea wa UDA baada ya kuzoa kura 35,440. Samuel Muchina wa UDA alipata kura 5,450 ikiwa asilimia 13 tu ya kura zote zilizopigwa.
Ni matokeo ya uchaguzi ambayo atabadilisha mustakabali wa siasa nchini Kenya. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa akitangaza vita dhidi ya aliyekuwa bosi wake Rais William Ruto. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua.
Mtazamaji, nafikiri taarifa hiyo inatuwekea taswira nzuri tu ya kufanya mazungumzo yetu hapa studioni. Nimebahatika kuwa na ndugu yetu Javas Bigambo ambaye ni mwenyekiti kamati ambayo inashughulika na masuala ya kutoa fidia kwa waathiriwa wa ghasia zilizotokea mwaka 2024 na pia ghasia nyingine ambapo waathiriwa walikabiliwa aidha kwa njia ambazo si halali, si haki, lakini wamejikita jukumu hilo katika kuhakikisha Wakenya wanafaidika kupitia fidia kutoka kwa serikali. Javas, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana kaka Nimrod.
Asante sana. Pia tuko naye Injinia Mumina Wachendo ambaye ni mwanasiasa anamezea mate kiti cha ubunge cha Mavoko kupitia chama cha Wiper Patriotic Front. Karibu sana katika studio zetu. Na tunaungana naye kwa njia ya kimitambo wakili Ken Echesa yuko katika kaunti ya Kakamega.
Asante sana Nimrod.
Mara ya mwisho tukizungumza naye alikuwa anavutia upande wa DAPK. Atatueleza msimamo wake baada ya kivumbi cha Ol Kalou. Karibu sana wakili Ken Echesa.
Asante sana ndugu Nimrod. Sisi ni upinzani ulioungana, serikali mbadala.
Asante sana wakili, nitakuja kwako baadaye, lakini pengine nianze na wewe kwa sababu ni mchanganuzi wetu wa muda mrefu tu katika masuala ya kisiasa. Kufuatia kivumbi ambacho kilishuhudiwa katika eneo bunge la Ol Kalou, kuna wale ambao sasa hivi wanasherekea na kuna wale ambao wanatumia nafasi hii kukejeli. Ukisikiza wengi ambao wanaegemea upande wa serikali wanatumia nafasi hii kukejeli. Na nafikiri sijui kama nitumie neno la stihizai ama namna gani, kwa sababu ni swala ambalo lilishuhudiwa pia vile vile. Nakumbuka wakati UDA ikipata mbunge wake wa kwanza katika eneo bunge la Kiambaa, kulikuwa na maswala kama haya ya kubeza, ya kukejeli kwamba ni kiti kimoja, ikawa maswala ya kudharau.
Hisia zako ni zipi? Je, ni swala la kuchukulia kama mchezo haswa katika eneo la mlima, ama ni swala ambalo wale walioko serikalini linafaa kuwauliza wajiulize maswali mengi kufuatia matokeo, haswa matokeo yalivyokuwa?
Asante Nimrod. Najua tangia kipindi tulipozalisha demokrasia ya mfumo wa vyama vingi na juhudi zetu za kukuza demokrasia endelevu, iwapo ningetaka kupeana alama katika uchaguzi wa Ol Kalou katika masuala ya demokrasia na uchaguzi, ningepeana pengine alama ya 20%, kwa sababu matukio yaliyokuwa Ol Kalou, matamshi ya wanasiasa haswa hayaleti hadhi katika hata baadaye, wakati wa kampeni na hata baadaye.
Na hii ni wakati wa kampeni au hata baadaye?
Kwa mfano, mmecheza picha hapa za kumwonyesha Bwana Rigathi Gachagua pamoja na Seneta Methu. Ukiwasikiza hawajaongea chochote kuhusu sera ama kile ambacho mbunge mteule atafanyia watu wa Ol Kalou. Ni vita kwa Rais William Ruto na chama na serikali. Ndiyo wana haki kwa sababu ni chama pinzani. Nakumbuka pia baada ya uchaguzi wa mwaka 2022 tulisema kwamba tunataka vyama vya kisiasa viweze kuheshimu utaratibu wa vyama ambavyo viliweza kuwapeleka bungeni. Methu pale seneta alipelekwa bungeni na chama cha UDA, akaenda kufanyia kampeni mgombea wa chama cha DCP. Lakini hayo ni wachache. Ukiangalia jinsi ambavyo vyombo vya habari vimeweza kupeperusha taarifa, naweza kukosoa baadhi ya vyombo vya habari kwa sababu hakuja kuwa na ule umakinifu wa kujenga uwiano wa taifa na kuboresha utaifa wetu. Kwa mfano, jana Jumapili, Bwana Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba watalii na wawekezaji wasije Kenya na maneno mengine mengi, na ikapeperushwa tu. Ukiangalia vyombo vingine vya habari katika mataifa mengine yaliyoendelea, hawawezi peperusha habari ambazo hazina na hazileti hadhi ya utaifa. Na jambo lingine, ukiangalia jinsi ambavyo wanasiasa wakati wa kampeni walivyokuwa na kashifu Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, na baada ya uchaguzi wakafyata mdomo kakimya kabisa. Inaonyesha kwamba wanasiasa ndio hupotosha wananchi katika kuzorotesha imani ya wananchi katika tume hiyo ya mipaka na uchaguzi.
Nimekupata.
Lakini ya pili, nasema kwamba jinsi wanasiasa walikiuka sheria ya jinsi ambavyo utaratibu wa uchaguzi unafaa uendeshwe haifurahishi. Kwa mfano, kumekuwepo na masuala ya magaidi ama goons kuweza kuhusishwa.
Wahuni.
Na ukiangalia kuna wale ambao wamesema kwamba ni watu ambao wanaegemea upande wa serikali, lakini ukiangalia waziri wa usalama amesema kwamba swala hilo linachunguzwa kwa kina na watu ambao watapatikana watashtakiwa. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hao sio polisi.
Hiyo ni mada tutaizungumzia baadaye, lakini pengine nifululize kwa swali hili kabla ya kwenda mapumzikoni na nimsikize injinia.
Ndio.
Umegusia kwamba upinzani haujauza sera, na nafikiri ni kauli ambayo inachukuliwa kwa uzito haswa na wale walioko serikalini kwamba ikiwa unataka wananchi wakupigie kura ni kipi ambacho unawauzia kama sera. Lakini je, itakushangaza kwamba kama wananchi wamekubali mwito bila kuuziwa sera, inamaanisha nini kwa wapiga kura? Kwamba hawana haja tena na sera, ama wanaona kwamba yule aliyoahidi sera pengine hajatekeleza jinsi walivyotaka, kiasi kwamba sasa hawaoni umuhimu tena wa sera, mradi tu ni pingamizi.
Nilikuwa nimechukulia kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 ilikuwa ni kipindi cha ufunuo kisiasa hapa Kenya, kwa sababu sasa tuliona kwa mfano vyama na miungano ilikuwa inauza sera, masuala ya uchumi, masuala ya miundombinu ya nchi kadhalika. Lakini ukiangalia uchaguzi mdogo huu hakuja kuwa na majadiliano kuhusu masuala ya sera hiyo. Pili, uuzaji wa hofu, uoga, chuki na masuala ya ukabila ulikithiri kampeni hizo, haswa kutoka upinzani. Na hiyo inamaanisha kwamba tunazorotesha tena demokrasia yetu. Wacha nilinganishe vyama viwili kwa mfano. Nilinganishe UDA ambayo ilikuwa na mgombea kiti hicho na DCP, ingawa kulikuwa na wengine wa Jubilee kadhalika. Ukiangalia Mheshimiwa Rais William Ruto alipokuwa na kampeni na akachukua mamlaka, ukiangalia masuala ya kiuchumi kwa mfano, masuala ya usafiri, treni, barabara kadhalika yameweza kuzingatiwa. Lakini wapiga kura Takriban 42,000 ama 43 ambao walijitokeza kuchangia katika uchaguzi na demokrasia, wengi wao hawakuzingatia, takriban 35,000 hawakuzingatia masuala ya maendeleo kiuchumi kadhalika ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuyafanya. Wamechukulia masuala kwa mfano ya kama ni ukabila ama hofu walikuwa wameuziwa. Lakini pia imeweza kuibua suala la umuhimu wa vyama vya kisiasa. Kwa mfano ukiangalia kiti hicho, marehemu Kiaraho alikuwa amechaguliwa katika chama cha Jubilee. Jubilee ilikuwa na mgombea kiti, lakini viongozi wa Jubilee hawakuonekana pale. Kiongozi huyo alipata kura 198. Na hiyo pia ukiangalia matokeo ya uchaguzi ya Ol Kalou pia huenda imedhihirisha wazi kwamba naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i amesalia katika bahari ya upweke na giza totoro kwa sababu ameachwa na kukwepwa na wakazi wa Mlima Kenya na pia Ol Kalou, na yeye mwenyewe hata viongozi wa chama hicho hawakujitokeza. Kwa hivyo nafaa tujiulize kwamba jinsi ambavyo msajili wa vyama anazidi kusajili vyama vingine, je, katika uchaguzi mkuu na uchaguzi ndogo, umuhimu na msingi ya vyama vya kisiasa ni upi katika kukuza demokrasia yetu?
Na, asante sana Pigano. Injinia, nije kwako kwa mtazamo wako. Ndio najua umewekeza katika masuala ya kuwania kiti cha ubunge cha Mavoko, lakini pengine umepigia darubini yale yaliyokuwa yakiendelea Ol Kalou. Taswira ya kwamba mpinzani ameshinda kwa kura zaidi ya 30,000 inatoa taswira gani hasa kwa nyie ambao mko katika upinzani, na linganisha na yale mliotarajia ama yale ambayo mnashuhudia kutoka kwa wale ambao wanaegemea serikali ambao wanasema kwamba uchaguzi ule hauna maana, hauna msingi wote katika mwelekeo wa uchaguzi wa mwaka 2027?
Asante sana Nimrod. Kwa maoni yangu mambo ni mawili pale. Kuna kilio na kuna kicheko. Ol Kalou imetudhihirisha kwamba umaarufu wa demokrasia Kenya imeonyeshana kweli wazi kuna demokrasia Kenya. Ni kwa sababu asilimia 80, nafikiri 88 wamempigia yule waliompenda pasipokuwa na, ingawaje palikuwa na ushawishi mkubwa sana wa kiserikali wa kutoa vitu na kadhalika. Namba pili, Ol Kalou imeonyesha kwamba Kenya ni nchi ya wananchi, sio nchi ya serikali. Hivyo ni kusema kwamba wamechukua jukumu la kukinga kura zao na hata tunaweza kusema pia kuweka amani pale. Tumeona picha za watu wa kawaida wakisema leo tutakaa pembeni, lakini tuangalie kura zetu tuzilindwe vizuri, zisihesabiwe. Mpaka tukaona ile sura ya wananchi wanafanya inspection kwa polisi, ambao ni jambo la semaje, ni it's a strange thing, lakini hata hivi ilifanywa na heshima sana kwa zile picha tuliona. Namba tatu, Ol Kalou imefumbua kwa wazi kwamba serikali yetu inakeuka demokrasia na pia inakeuka katiba, kwa sababu tumeona mawaziri ambao kulingana na katiba ya 2010 hawatakani wawe katika umbele wa siasa na walikuwa pale. Pia tumeona mambo mengi sana ya hongo hapa na pale. La nne, Ol Kalou pia imeonyesha kwa wazi kwamba serikali imejazwa na ufisadi na pia uongo na matusi na madharau pia kwa wananchi wa Kenya. Au mambo mane sasa ukiyalinganisha ni kwa sababu gani? Madharau ni kwamba kama mmoja amesema punda ni wako, umpatie malisho mpaka siku ile unamhitaji. Basi ukimpatia malisho siku ya unataka akubebe, anaweza kukasirika akakuchapa teke kwa sababu anaona ni madharau, mbona huku nipatie chakula? Kwa hivyo hao mambo ni mane, na ukilinganisha kwangu naona kilio kipo kwa sababu hao mambo mawili nimezungumzia, lakini kicheko ni zaidi kwa sababu ukiangalia vizuri unaona kwamba tuseme ni jipu limekuwa limevimba kabisa,
Nimepevuka.
limejaa usaa, linaonekana wazi kabisa, na likifika pale ni rahisi sana kulitoboa na kulitibu. Asante.
Asante. Haya, mtazamaji, tumepata ujio wa Daktari Peter Mbae ambaye ni Mkurugenzi ama katibu niseme kuhusiana na masuala ya mipango na uchumi katika chama cha DCP. Pia tuko naye wakili Ken Echesa. Nitakaporejea tutaanzia Kakamega alipo Ken Echesa, halafu nirejee kwa Peter Mbayo. Usiende mbali mtazamaji, ndio mwanzo tunaanza mazungumzo.